Mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla amepokea vitunzia taka 1000 kutoka kwa kampuni ya Wese ambavyo amevitoa katika mabasi 1000 ya daladala katika kituo cha mabasi cha Makumbusho ili abiria wanaopanda na kushuka kutumia vifaa hivyo kuweka takataka badala ya kutupa takataka kupitia madirishani. Taarifa zaidi na mwandishi wetu.
Uanze na wewe katika eneo lako.
Akizungumza muda mfupi baada ya kupokea na kugawa vifaa hivyo katika mabasi ya daladala, Bwana Makalla amewataka watoa huduma za usafiri katika mkoa wa Dar es Salaam kuhakikisha wanatimiza wajibu wao kwa kuhakikisha jiji la Dar es Salaam linakuwa safi ili kukabiliana na mlipuko wa magonjwa yanayosababishwa na uchafu.
Sasa tukasema tusitupe taka ovyo, tubadilike, lakini tuwasaidie. Na washukuru Wese kwa kazi kubwa mliofanya. Kutoa ni moyo, sio utajiri. Mmetoa dustbin hizi za kwenye daladala 1000, mmechangia mahali pakubwa sana. Na washukuru sana sana kwa kazi kubwa, na sisi tutaunga mkono.
Mkurugenzi wa kampuni ya Wese Jemima Masimba amesema vifaa hivyo ni sehemu ya kuunga mkono jitihada za mkoa wa Dar es Salaam katika kukabiliana na uchafuzi wa mazingira.
Tunakuahidi mkuu wa mkoa, huu hautakuwa mwisho. Endapo siku yoyote tunahitajika Wese kuweza kutoa support yetu kwa ofisi ya mkuu wa mkoa au mamlaka zingine zozote, tutakuwa hapa na tunategemea kukupa faraja na kuweza kukuboreshea kazi yako.
Tumekuwa na kauli mbiu yetu siku zote kwamba kampeni ya Safisha Pendezesha Dar es Salaam haitakuwa na maana kama hatutasafisha na kupendezesha manispaa ya Kinondoni. Haitakuwa na maana kama hatutasafisha na kupendezesha mitaa yetu pamoja na kata zetu na maeneo yote muhimu ya kibiashara na yanayotoa huduma za kijamii zikiwemo stendi zetu za mabasi.
La mkuu wa mkoa kwangu mimi kama mratibu ilikuwa ni amri na ilibidi niitekeleze mara moja na kutafuta mdau ambayo ataweza kushirikiana na sisi ili kutekeleza jambo hilo.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.